Bwana Yesu asifiwe. Nahusu upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua upendo wa ndugu kwa ndugu ni shughuli nyingine sana. Bwana apewe sifa. Unajua upendo wa ndugu kwa ndugu unavyokuwa shughuli. Liwa sawa watoto wa baba. Shughuli. Sio kwamba tunapenda hivi. Tumezaliwa lazima ndio upendo ili wengine waige kwako. Bwana sana. Tunajifunza kwa Abili. Kaini. Kaini alikuwa ni kaka kubwa, Abili alikuwa ni kaka mdogo. Lakini Abili alionyesha upendo akawa mkaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakumjua Mungu kikamilifu, akawa anatoa vitu vinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie neno upendo. Nataka niongee upendo wa ndugu kwa ndugu. Waebrania 13. Waebrania 13. Tumefika wote? Mstari wa kwanza. Waebrania 13 mstari wa kwanza unasema hivi: upendano wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendano wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui apende aone watu wawili wanapendana, wanatembea njia moja. Anajitahidi kufanya namna yoyote ile ili kuvuruga ule upendo mlio nao. Yaani akiona watu wanapendana anasema hii ni nguvu kubwa. Anatafuta namna yoyote ya kutenganisha ule upendo ili awaingie nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa mwerevu, ukiona adui anaingia na watenganisha, unaambia nimekutambua, nimekujua, hapa umeanguka. Hiki ni kisiki kingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu anakazia, akamtumia mtume wake Paulo kuhubiri habari ya upendo wa ndugu kwa ndugu na udumu. Kwa sababu usipodumu ina maana unaleta mtengano. Kanisa lisipokuwa na upendo lazima utengano uwepo. Lakini upendo ukiwepo lazima heshima iwepo, lazima amani iwepo, lazima kubebana kuwepo. Ukiona shida ya mwenzio unaivaa, unaona ni ya kwako. Ukiona matatizo ya mwenzio unayavaa, unaona ni ya kwako, maana tayari mmekuwa mwili mmoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule upendo lazima uanzie kwa mtu mwenye neema, amwambukizie na mwingine. Vile unavyojitoa kwa jirani yako, anasema kweli hakika nimemwona mtumishi wa Mungu. Yaani sikutarajia atakuja kunilisha uzazi kwa yale yote niliyomfanyia. Lakini anashangaa hata umiziki. Anakuumiza, anasema ubarikiwe. Anafanya bado unaambiwa ubarikiwe. Anakutendea mengine unaambiwa ubarikiwe. Siku ya kujifungua bado unamsaidia. Oh, sijui na shamba langu jamani nahitaji msaada, unashangaa umeenda kumsaidia. Ero, kweli yule ni mtumishi wa Mungu. Hakika yule ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama unafanywa mabaya na unalipiza mabaya, umechemka. Biblia anasema tuwe na hasira lakini tusitende. Tumeruhusiwa kuwa na hasira lakini usisubutu kutenda dhambi, si ndio? Maana hasira inazaa kitu kingine, na hiyo kitu inazaa kitu kingine, na mwisho wa siku inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hapa Mungu anasema na upendo wa ndugu kwa ndugu na udumu, si ndio? Kuna watu wamefungwa, lakini kwa upendo wetu unafanya na wenyewe wafunguliwe. Kwa tunapoingia kwenye maombi tunaombea na wao waliofungwa.
Ukiona mtu anakutukana anatumikia gereza la kiroho, yuko kwenye gereza la giza, wewe umefunguliwa kwenye gereza la giza, umeiona nuru, komboa wale wengine. Ukiona nanong'ona nong'ona, waombee toba, maana hawajielewi, ni adui anawatumia.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu leo tuwatangazie msamaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuwatangazie msamaha kwa jina la Yesu. Hata kama anatumiza, tuambie sisi tumewapenda bure, tumewasamehe bure, maana tumetambua sio mpango wao.
Amen. Amina. Amina.
Kuna waliokaa juu yao wanawatumia kwa jina la Yesu. Tumewasamehe.
Amina.
Tunawatangazia msamaha, tunawapenda. Tumetambua wanavyotuumiza watuumizi sisi, wanajiumiza wenyewe. Wanatufanyia mateso hatutesi sisi, wanajitesa wenyewe. Acha sisi tuwasamee bure, tuwatue hiyo mizigo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu kingine, Waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika wote. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 10. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ampendaye ndugu yake ukaa katika nuru. Yaani kwa lugha nyingine, wewe unaoonyesha upendo kwa ndugu yako umefunguliwa kutoka kwenye giza ukawekwa sehemu ambayo yenye kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unawasaidia na wale wengine waweze kufika mahali umefika. Maana katika upendo huwa hatulingani, au katika uokovu huwa hatulingani. Lazima tusaidiane ili tuweze kufika wote sehemu sahihi. Ukiona mwenzako bado hajafika, mnyanyue kwa imani. Mnyanyue, mwambie njoo, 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 muinue kwa jina la Yesu. Ukiendelea hapo inasema hivi, wala ndani yake hamna nini? Kikwazo. Mtu anaompenda ndugu yake ukaa katika nuru, na ndani yake hamna kikwazo, yaani hamna mapishano, si ndio? Hamna kumwonea wivu, hamna kumwonea gere, hamna mashindano yoyote, hamna chuki, maana umemtambua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini B yake inasema hivi, namba 11, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Mtu ambaye akai ndani ya Yesu anaenda asipokujua, maana macho yake yamefungwa. Macho yanaongelewa hapa sio ya mwilini, ya rohoni. Kwa macho yako ya rohoni yakifungwa, lazima upende dhambi, lazima upende kukandamiza, lazima upende kuumiza wengine, lazima upende kukalia wengine, lazima uwanyime wengine kuwa na sauti. Ukitoka unaweka bajeti kwamba hiki kijiko kimoja kikiisha mpaka kesho, kama imekuja wageni shauri lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile ni roho ya ukoloni, macho yake yamepofushwa kwa kuifuata kanuni ya dunia, si ndio? Unakuta mtu unaburuza mwenzio kama vile uoni ni mke, uoni ni mume, unaona ni sawa kabisa. Hivi kweli kupimia kijiko cha chumvi na kwambia hivi, hii ndio ya kwako ya leo, ikipita leo, yani ikimalizika leo vyakula vyako hujaivisha, ingia mfukoni, niende wapi?
Nikubandikie maji mimi mimi, nikufulie nguo mimi mimi, nikulishie watoto wako mimi mimi, niangalie mifugo yako mimi mimi. Sasa naenda kupata hela saa ngapi kama sio utumwa? Leo wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani leo huu moto tuliowasha leo asubuhi ukawagusa watu fulani fulani, maana Mungu najua anajifanya kuwa sauti wale wanaoonewa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini apendaye ndugu yake ukaa katika nuru. Yaani hakuna upepo utao kuyumbisha kwa habari ya upendo. Hata kama vitu vinaumiza unavimeza, hautamrudishia mabaya kwa mabaya, bali utamfanyia wema.
Amina.
Nakumbuka ule wimbo eh? Wema wa Mungu umenizunguka zunguka zunguka zunguka, si ndio eh? Yaani hata kama kuna magumu, nakumbuka ule wimbo, wema wa Mungu umenizunguka. Yaani hata kama nakuumiza, unakumbuka wimbo tu, ukumbuke tu. Unashangaa moyo wako unafarijika, unashangaa unapata amani, unashangaa unapata heshima nyingine ndani ya moyo wako, unaendelea na kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua hii dunia tunapita, lazima ujitahidi kutafuta amani kwa gharama zozote zile. Lazima ujitahidi kutafuta upendo kwa gharama zozote zile. Wako watu kazi yao kuwakwamisha watu. Watu wana mizigo ya dhambi, watu wana mizigo ya utumwa, lakini wameikombatia. Watu wana maichao wamepewa, wamekombatia. Watu wana roho, yani macho yao yamejaa uzinzi na ulevi na uchawi na ukoloni na kuwafanya wengine watumwa. Yaani unaoa mke unamfanya mtumwa, hana sauti. Leo wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote ulichowekewa leo kivurugike kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lazima Yesu wetu akaingia ndani ya maisha ya wengine.
Amina.
Tunawaambukizia upendo wa Yesu Kristo, tunawaambukizia kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Lazima tuwe sauti ya wanyonge, lazima tuwe sauti ya wale wanaoonewa, lazima tuwe sauti ya wale wenye uhitaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa lakini eh?
Amina.
Twende hapo hapo waraka wa kwanza, waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Tumefika? Inasema hivi: wapenzi, tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Umeona? Sio mimi naongea. Pendo limeanza kwa Mungu likaja kwetu. Tumeambukiziwa na Yesu Kristo, na sisi tunakuwa tuwaambukizie wengine ili tuwe tumezaliwa na Mungu kwa pendo lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lisiwe la kuigiza, liwe la kweli, kama vile Yesu Kristo alivyokuwa ni wa ukweli.
Amina.
Hivi kuna mtu sasa hivi akiambiwa atoe lita 3 ya damu kwenye mwili wake atatoa? Kwa nini? Ni nyingi alafu ni ngumu. Lakini ikifika na saa imefika, sio lazima ndugu yako wa damu, hata wa kawaida utamtolea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nakumbuka mtumishi wa Mungu hapa, Mama Angel, alisema kuwa una ndugu yake, yani alikuwa ni mjamzito alafu mnaona mimba ilikuwa ni premature. Akaambiwa huyu anatakiwa damu nyingi. Ikafungwa trailer ya ndugu pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pendo, unamkumbuka huyo mpendwa? Si bado anadunda sasa hivi? Yesu amefanya mambo.
Amina.
Na juzi amekula mchele kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amen. Amina.
Dokta anasema ni lazima huyu mtu atundikiwe damu kama mnamtaka aishi. Mtumishi wa Mungu akanikumbusha imani moja nzuri sana. Kuna mama mmoja kwenye Biblia ukisoma vizuri, bosi wake alikuwa anaumwa, akamfuata Yesu akamwambia Yesu, nitamkie neno moja tu, na mimi neno kinitamkia likifika kwa yule bosi wangu anapokea uzima.
Amina.
Yesu akamwangalia kwanza yule mwanamke akasema, huyu mama ana imani, anataka nitamkie neno tu. Akamwambia pokea sawa sawa na imani yako, nenda.
Amen.
Mama akafika pale naye akatamka, pokea uzima kwa jina la Yesu, amka.
Amina.
Baba huyo akasema, hii ni imani umeitoa wapi?
Amen.
Na mimi nafuata nyuma kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna mavuno mengine yanaanzaga hivyo. Huo ndio uinjilisti.
Amina.
Namwambia mama, tunamtaja tushuhudie mwenyewe yale Mungu aliyomfanyia. Si tuliomba tu Bwana, tukasema Yesu wewe ndio mtenda miujiza, sio sisi, ni wewe.
Amina.
Usipofanya shauri lako, sisi hatuko, lakini tumeomba. Bwana akasema kwenye swala la imani msiniingilie, nafanyaga kweli.
Amina.
Akaenda akabandika mkono, mtu akapokea uzima. Si tumeomba na mtoto huko kule, vitu vikajibu, uzima umeingia.
Amina.
Wakastaajabu tena wenyewe, imetokea kitu gani? Mbona tuliibua damu ya watu wengi alafu imeishia watu wawili tu? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataniwa au? Ndio mambo ya Yesu. Yesu akitaka kufanya mambo anakatisha kwanza wengine wenye virena, anasema hapa panatosha, nafanya ya kwangu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana pendo ndo kama hilo. Unajitabisha sio kwa ajili ya ndugu yako tu, hata kwa jirani yako ukiona elekee, jitabisha. Mwambie Mungu, simfurahia anavyoteseka. Ninajua anateseka, mbebe. Mwambie Mungu, leo nimechoka kuona kifungo cha mtu, leo mimi nambeba.
Amina.
Leta hitaji lake hapa, tunalipua kwa jina la Yesu.
Amen.
Unashangaa ukifika huko amebadilika, na mimi nataka niende hapo. Kwani ulimwambia umeenda wapi? Lakini yale maombi uliosafirisha na mgusa yanamfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Ali mwenyewe tulimwombea hapa akashuhudia vitu vingi ambavyo kumbe tuna watu wengi tuliombeaga hata mimi sijuagi. Maskini mimi, maana naombeaga tu najitaabishaga, nasema wai toeni bure, mmepewa bure. Sio sitaki kuishi mtu wa mshahara. Maana Yesu alisema hii kazi isiyo ya mshahara. Utalipwa na watu wangu, nitakulisha na watu wangu, nitakuvika na watu wangu, nitakupeleka na watu wangu. Kwa hiyo vitu vingine ukipenda tu tumbo tu, tumbo tu. Ndio maana hata mtume pale sema siwezi nitumikia tumbo, maana atakuwa Mungu mtu. Hili tumbo kiliendekeza linakufanya na kuwa Mungu mtu huyu. Kila saa tu nataka parachichi. Nimeona matango, nimeona maharage. Hautaishi kwa hivyo. Kuna kipindi cha kujitaabisha. Wacha Yesu mwenyewe akuinua watu washangae Bwana.
Amina.
Sio kila saa ngongongo, Mama Gilo nataka milioni, Yesu ameniambia. Mama Gift nimwambia nunulie pikipiki, Yesu ameniambia. Mama Tumaini, Yesu ameniambia utanijengea nyumba pale. Mama Angel, Mungu ameniambia wewe ndio utamalizia kupaua nyumba yangu. Jamani, tuwe na huruma. Kwani mnafanya kazi na benki? Hata wewe unafanya kazi na benki na yenyewe unalipwa kama mtu mwingine. Sio kwamba hela unaiokota tu kama majani unasema ngoja nikachume pale. Tusi watu wa kuumizana. Lazima mtu mwenyewe aguswe. Wewe piga maombi alafu Yesu atafanya mambo yake Bwana.
Amen.
Anaongea naye kwenye akili yako wewe mwenyewe unasema lakini mbona nastahili, mbona hivi mtumishi ninunulie kiatu, hivi mama mchungaji nimshonee kitenge, au mchungaji nimnunulie. Unaona? Mtu anaguswa mwenyewe anatimiza vitu vyake Bwana.
Amen.
Kazi ya mchungaji ni kuumiza tu habari ya nadhiri, habari ya mafungu na matoleo. Kweli hiyo mimi nitalia nayo, maana ni haki ya Mungu. Fungu la 10 nitalia nalo, malimbuko nitalia nayo, si ndio? Ya mifugo, ya fedha, ya mazao, hiyo nitalia, maana ni haki ya Mungu kabisa. Lakini kuna vile vitu vingine ni Mungu anapokugusa unasema niliahidi nadhiri yangu. Labda Mungu aninongoneze kama kuna watu walikuwa na nadhiri zao, Mungu alinongoneza. Kwani mimi waliongea na mimi, watu wanaongea na Mungu wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu Mungu anafanya kwa ajili ya upendo, ili anatuivisha sisi katika ile pendo.
Amina.
Tukiiva sisi, hata wanaokuja tunawapokea.
Amen.
Tunajua wanaweza wakaja ni watu wasiofaa, lakini tunawatengeneza, maana tayari tumeumbwa katika pendo la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Yeye asiyejua kupenda hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo. Na asiyompenda ndugu yake huyo ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilivyokuwa kwenye maombi yangu, unajua mimi nagusaga kila mahali. Mungu akinigusa natembelea tu. Ghafla ndivyo nimesikiza nyimbo za kuabudu, nimesikiza nikasikia ndani kuna hali fulani. Nikasema ngoja nitege masikio vizuri. Nikaletewa picha ya kaka yangu. Nikasikiliza tatizo ni nini. Kakaa nikasinzia, nikasema silali bila kumshtua kakaangu, maana Yesu akinong'oneza na kuwa mbea, siwezi tulia. Saa 4 nikapaa hewani, sijui saa 4 sijui saa 5. Green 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 green. Brother vipi? Safi. Ah, mtumishi. Kaambia ni mimi brother, kuna shida? Hamna. Kaambia kuna mtu ulikuwa umempa hatua fulani kama kumjaribu. Mungu anaenda kufanya. Unajua alishtuka. Akangunanguna, akangatangata meno, akajiuliza huyu mtu, mbona sijamwambia swala mimi na huyu mke wangu? Wewe amejuaje juaje? Hili limekaje kaje? Alitafakari, akalala nacho. Asubuhi ndo mtu wa kwanza kunitumia message kwenye WhatsApp. Akasema, "Aisee, hivi amekuambia huyu shemeji yako chochote?" Nikamwambia mimi sijaongea na shemeji habari yoyote. Nikampigia simu nikamwambia nimekuambia hivi, mimi sijaongea na shemeji yako. Ila Mungu ameniambia kuna mtu ulikuwa umempa nafasi moja unamjaribu, yaani umempa hatua sasa, huyu ngoja nione kama anafaa. Akasema mdogo wangu nakushukuru maana umegusa sehemu ya nafsi yangu, maana sikutarajia hicho kitu. Nikamwambia ni Mungu ndiye anayosema, sio mimi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi tusio wabaguzi. Ombea hata wale wasiofaa, maana kuna siku watafaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama wanakula bangi, lakini kuna siku watafaa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba bwana, habari ya bangi, habari ya ulevi, habari ya uzinzi. Kuna hilo pambio la sifa, mjelisikiaga eh? Hilo pambio nikilikumbuka soja nitawaimbia. Anakumbuka kipindi kile kati anakula bangi, aliona amepoteza muda. Kipindi kile anakula pombe, aliona amepoteza muda. Kipindi kile anawanga, aliona amepoteza muda. Yaani sasa hivi ameokoka, anasema yani, kwa nini sikuwahi kuokoka kwanza kuliko ni kule nilipokuwa natumikishwa? Unajua unapompata Yesu kuna upendo unakuvaa, alafu unaanza kuchukia ya juu. Ndio pale Yesu anasema, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa kwa jina la Yesu. Kwa upendo lazima uanze kuzalika ndani yako. Ukizalika ndani yako, na wale ndugu zako, majirani zako wanajifunza kwako.
Amina.
Maana sisi tumekuwa wakala wa injili ya Kristo, au kwa lugha tumekuwa kielelezo cha wengine kuokoka.
Amen.
Kwa lazima mwenendo wako uwe safi, njia yako iwe safi, matendo yako yawe safi, mavazi yako yawe safi, sehemu zako na ziwe safi.
Amen.
Sio huku Bwana Yesu asio ukisikia kule ndombolo ndo ndombolo ndombolo, mama unakata kiuno kama umefungwa cheleani. Wanasema ndo mtoto wa mashine, umbea kila mahali. Ukisikia nyimbo za dunia zinapigwa, naambia Yesu, mimi nimeokoka, nisaidie.
Amen.
Sitaki tena hii harufu ya disco la duniani. Nimepona.
Amina.
Nakumbuka matendo makuu, umenisafisha, umenikomboa.
Amina.
Lakini ukisikia kula watu paka na vyote wanacheza ndombolo ndo, nawe huko huko, nawe unapiga za kwako. Jamani, watasema mashine amezaa vichaa, amezaa watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia zinapigwa nyimbo ambazo hazimtukuzi Yesu, fumba macho, mwambie Yesu nimeokoka.
Amen.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi nyuma. Naelekea wapi?
Kanani.
Sasa ukisikia zinapigwa pale Diamond sijui Nini nini huko. He, unasema Yesu nifunge masikio, nimeokoka.
Amina.
Hizi harufu sio kufanania, sitaki kusikia kwenye masikio yangu.
Amen.
Ukipita pale, mama fulani njoo, tumekuwekea Diamond, unasema aka mwenzako, nimeokoka mwenzio, sio huko tena.
Amina. Amen.
Kwa elini, endeleeni, ila naonea huruma, muokoke jamani.
Amina. Amen.
Hey, lazima uambie wabadilike, sio ndo nafika hapa ndo hey. Yani unakata vino kama Diamond, wanasema he, ndo huyo anasaliji pale kwa mashine. Yaani wakiomba mpaka kokote tunachanganikiwa, maana vitu vinaharibika. Kwa hiyo wanaigizaga, kumbe sisi hatuigizi, tunafanya kweli.
Amen.
Lazima tuwe kweli ili watuige sisi.
Amina.
Ukiona ndugu yako anaelekea nakwambia twende twende, nenda. Ukifika hapo kutana unavunja nani viuno, sijui ndio inaitwa mayeno, sijui ndio inaitwa ehe, mimi sijui. Mwambie umeyashinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwambie mpendwa, nilifikiri unanipeleka sehemu ya kuwafariji waliofiwa, nilifikiri unanipeleka sehemu ya kuwajenga wanaohitaji kukombolewa, lakini habari ya dunia nimeichukia, mwili na nafsi.
Amen.
Lazima tuwe kielezo. Sio unapita mara unasikia mtumishi na mtoto wako pale anaitwa Mama Enjo, anavunja hiyo ndombolo. Ho. Unapita huko unasikia mtumishi, una mtoto wako anaitwa Tumaini, anavunja hiyo ndombolo. Unasema Yesu wangu, nitapita wapi mimi? Wewe unafikiri mtoto anamtukanaga nani? Samtukana mzazi. Wewe unafikiri ukiharibu mimi nikipita eti ndio ile jamaa hapana wanajifaga ni nabii, alafu hebu cheki watoto wake wanavyomtukana. Si aibu yote inakuja kwangu, maana mmenyivua nguo. Lakini kama mkifunga mshipi wa imani, mkakaza imani, wanasema kweli watoto wa baba fulani yule.
Amina.
Yule ndo mtumishi bwana. Si ndio eh? Tusio wasafi tu kwenye mavazi, hata na roho zetu na nafsi zetu ziwe safi.
Amen.
Mtu akikuangalia anasema nimeona kioo pale kwa Magilo, kile ndo kioo cha utumishi. Kienda kile kioo cha Mafifi, ndo utumishi. Pale kwa Magifti ndio utumishi. Pale kwa Maenjo, yani mtu anakuangalia anasema basi nimelizika roho na nafsi. Najimwaga pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini akiangalia kile kioo cha rohoni, sasa mbona hizi taa zake zina mishale mekundu mekundu mingi? Pana usalama? Hamna hata ufito hata mweupe hata kidogo basi ya kuleta amani. Kama upendo hamna, amani basi hakuna. Dunia bado ikiwa ndani ya mtu, kuokoka ni ngumu. Hata kama umeolewa ni binti, bado na dunia ni tamu, ambie lazima nikukanyagie chini.
Amen.
Nitakushinda tu, utake usitake. Nitalia nawe paka kelele kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini ukisema mi bado ni kijana, kwa hiyo dunia lazima niende nayo taratibu taratibu. Shetani anasema yes, hapa hapa naye anasema ndio moja hiyo. Anashusha handbrake. Si umejikoroga? Lakini ukiwa unashindana nacho, umpi nafasi. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ushamwona kondoo na mbuzi wakipigana vichwa? Mbuzi anampaga kondoo nafasi, anajua atampasua ubongo. Yaani kondoo akijivuta, mbuzi hapo hapo anamtegea. Kondoo akijivuta, mbuzi hapo hapo anamtegea mpaka anachoka. Anasema hili jamaa limenyelewa. Lakini akimwachia ajikusanye huko pale, akimpa moja, lazima mchinje mle mnyama. Maana kondoo ana uwezo wa ile kichwa ina wadudu. Kwa hiyo wadudu wanavompekecha pekeche na mpa, anaweza akapiga imbao akapita nayo. Ndio maana mbuzi hampagi nani? Mimi napenda kuangalia vitu vile maana huwa vinanibariki. Mbuzi ana ufahamu fulani. Anajua kabisa huyu jamaa ana pembe, kichwa chake ni laini lakini ina nguvu. Ya mbuzi inakaa ngumu lakini laini, kwa hiyo ampagi yule mwenzake yule. Ukiangalia hata mwili yao, mbuzi kidogo anaonekana yuko tafutafu. Kondoo anaonekana yuko hata ukimbia kwenye alijiwezi wewe. Ukisema wakimbizana na mbuzi, kondoo amkamati mbuzi. Sasa mbuzi anayo hii kidogo. Akiona huyu jamaa nikimpa nafasi atanitoa ubongo. Hampi. Hapa tu. Akijivuta anamsogelea. Akijivuta wanaweza akatoka mpaka Karangai. Hampi nafasi. Maana anajua akimpa kidogo akipigwa moja, tayari mna mzoga wa mbuzi au mna mzoga wa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uishinde. Uoneshe upendo wa Kristo.
Wa ndugu kwa ndugu, mpaka wanasema hawa watu wameiva.